DW Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, wakati Donald Trump akijitayarisha kuingia madarakani baada ya kile kilichoitwa ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi wa Novemba 5 nchini Marekani, hapa Ujerumani serikali ya mseto wa vyama vitatu mashuhuri kama serikali ya taa za barabarani imeporomoka. Kansela Olaf Scholz wa chama cha kisoshalisti SPD alimfukuza kazi mwanzoni mwa mwezi huu waziri wake wa fedha kutoka chama cha liberali FDP Christian Lindner, na hivyo kuhitimisha serikali yao pamoja na chama cha Kijani. Tayari kumeshaitishwa kura ya imani bungeni mwezi ujao wa Disemba, jambo linalomaanisha kwamba uchaguzi mkuu utakuwa mwezi wa Februari mwakani, mapema sana, takriban miezi 7 kabla ya muda ambao ulikuwa ufanyike. Uwezekano wa Scholz kurejea madarakani unatiliwa mashaka kwa mujibu wa maoni ya wapiga kura, hata wa ndani ya chama chake mwenyewe ambao wangelipendelea sana Boris Pistorius, waziri wa sasa ulinzi, kuwania ukansela kwa tiketi ya SPD. Lakini maoni ya jumla ya nchi yamemweka mgombea wa chama cha kihafidhina CDU Friedrich Merz kuwa chaguo la Wajerumani, ikimaanisha kwamba kama ilivyokuwa kwa Marekani na Wajerumani nao wanataka kurudi tena kwenye mikono ya utawala uliokuwapo karibu miaka 4 tu iliyopita. Swali ni kwamba kuna nini kwenye siasa za Ujerumani? Ndilo swali kubwa la leo, lakini kubwa zaidi ni lile ambalo mshairi bingwa wa pwani ya Kenya Abdilatif Abdallah aliwahi kujiuliza, Kenya iendapi? Meza ya Duara leo inaulizia pia, Ujerumani ienda wapi? Majibu ya maswali haya tunatazamia kutoka kwa wachambuzi wetu wa masuala ya ndani ya Ujerumani na ya kimataifa. Kutoka mjini Cologne tunaungana na mwandishi mkongwe wa habari Mohamed Abdurrahman, ambaye sauti yake si ngeni kwako msikilizaji wa miaka mingi wa DW. Mohamed alikuwa ndiye naibu mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle. Kutoka Zanzibar, ambako kawaida huwa huyu tunaye akiwa Potsdam hapo Ujerumani, ni Daktari Abdallah Salim Mzee, ambaye ni mchambuzi mwenye uzoefu mkubwa wa siasa za Ujerumani na Ulaya na ambaye mara nyingi amekuwa nasi hapa kwenye meza ya duara. Na kwenye makao makuu ya nchi Berlin ni Dr. Harrison Mwilima, mwalimu wa siasa za kimataifa na ambaye kwa miaka kadhaa alikuwa mwandishi na mwakilishi wa Deutsche Welle kwenye mji huo. Hapa studio inaitwa Mohammed Khelef. Nina furaha kuwa mwenyekiti wa mazungumzo haya hivi leo. Karibuni sana waungwana wachangiaji wa mada hii. Karibuni kwenye meza duara.
Asante sana.
Asante. Karibia mpenzi msikilizaji, na tuanze moja kwa moja kwako Mohamed Abdurrahman. Kabla ya kwenda kwenye tuseme mwelekeo wa siasa za Ujerumani kipindi hiki kigumu, tuangalie wanavyosema Swahili tulipojikwaa. Kipi unadhani Mohamed kilimdhuru Scholz hata akashindwa kuisimamisha serikali yake na hivyo akalazimika kuibomoa kwa mikono yake mwenyewe, anavyosema hapa Ujerumani, miezi 10 kabla ya uchaguzi mkuu?
Nafikiri hasa kilichosababisha serikali ya Olaf Scholz kuanguka, mimi naweza kusema kwamba ni matatizo ambayo yamesababishwa na kiongozi wa chama cha Free Democrats, yani FDP, Christian Lindner, katika serikali hiyo ambayo ni serikali ya muungano sio tu pamoja na SPD lakini pia na chama cha Kijani. Matatizo haya yametokana na ule upinzani wake kuhusiana na sera inayohusiana na kodi na hali kadhalika sera ya kiuchumi kwa jumla, ikiwa pia panahusika mpango wa chama cha Kijani unaohusiana na hali ya mazingira, mpango ambao umeungwa mkono na Scholz, lakini yeye pia ameupinga. Kwa muda hivi sasa, bwana mwenyekiti, kumekuweko na fununu kwamba kuna ukorofi ndani ya muungano huu, na baada ya muda mchache ndipo ilipofahamika kwamba Kansela Olaf Scholz ameshindwa kuvumilia kwa kile alichoita kwamba amepoteza imani na amesalitiwa na bwana Lindner, kwa sababu hata yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa ndani ya baraza la mawaziri yanasemekana kwamba yamekuwa yakifichuka na kwenda nje ya yale makubaliano yaliyofikiwa ndani ya baraza hilo. Lakini labda kwa ufupi tu niseme kwamba historia inajirudia. Nasema historia inajirudia kwa sababu chama cha FDP kimekuwa na historia hiyo ya kuwa katika serikali na baadaye kujitoa. Tutakumbuka kwamba 1969 palikuweko na muungano mkubwa, yaani kuanzia 1966 kwa hakika, kati ya FDP na CDU pamoja na chama ndugu cha CSU.
Lakini pakazuka mgogoro na FDP mwaka 1969 kama nakumbuka vizuri, wakajitoa katika serikali iliyokuwa ikiongozwa na Ludwig Erhard wakati ule, na hivyo kufungua njia ya kuwepo serikali kuu ya muungano baadaye kati ya chama cha CDU, CSU na Social Democrats. Lakini ikajirudia tena hali hiyo palipokuwepo na serikali ya mseto kati ya FDP na SPD, serikali iliyokuwa ikiongozwa na kansela Helmut Schmidt. Mwaka 1982 Helmut Schmidt alikuwa katika hali ngumu ya mvutano pamoja na wale waliokuwa viongozi wawili wakuu katika chama cha FDP, waziri wa mambo ya nchi za nje wakati ule Hans Dietrich Genscher na waziri wa uchumi Count Otto Lambsdorff, na akawapa muda bungeni mwaka 1982, siku ambayo mimi binafsi na Sheikh Abdallah pia huko Potsdam atakuwa anaikumbuka vizuri, na akatoa muda kwamba muamue sasa hivi mnabakia madarakani au hambakii madarakani. Wakaamua kujiondoa katika serikali ya mseto, kitu ambacho kilikuwa ni cha kusikitisha na kupata pigo kubwa miongoni mwa wanachama wa SPD kwamba ya FDP kwa mara nyingine tena imeondoa imani na uaminifu iliyokuwa imepewa. Kwa hivyo hiki kinachotokea hivi sasa ni tukio la tatu panapohusika na chama hicho, na ndicho tunachokishuhudia hivi sasa, tukifuatilia nini kitafuata baada ya hapa.
Asante Mohamed. Mtu akikusikiliza baina ya mistari ni kama kwamba anakuona unawalaumu FDP kwamba wana tabia ya kwenda kinyume, tabia ya kuwa usaliti wenzao tangu katika miaka hiyo ya 60 mpaka sasa katika miaka hii. Ndivyo wanavyomaanisha.
Nachoweza kusema kuhusiana na swali lako Bwana Mwenyekiti ni kwamba FDP imedhihirika kuwa ni chama ambacho hakiwezi kuvumilia mitikisiko ya kisiasa kinapokuwa serikalini, kwenye serikali ya muungano, na hakiko tayari kufikia maridhiano ya aina yoyote, kikiweka mbele zaidi maslahi yao binafsi ya kubakia tu katika madaraka. Na hivi tunapozungumza, nafikiri kwamba kura za maoni zinaonyesha kwamba kimefanya makosa makubwa, lakini ingawa matokeo ya uchaguzi utakapofanyika ndiyo yatakayoamua, lakini kiko chini mno, ikihofiwa kwamba huenda kisipate hata 5% ya kura inayohitajika kuweza kuingia bungeni.
Asante sana Mohamed, bila shaka umetufungua macho kwa mengi katika hili. Niende Zanzibar kwako Abdullah Salim Mzee, ambaye kama tulivyosema kwamba kawaida huwa tunakupata ukiwa hapo Ujerumani Potsdam, lakini leo tunakupata ukiwa Zanzibar. Sheikh Abdallah, wakati tunafanya mazungumzo haya, kipindi kile umeanza uungwaji mkono wa Ujerumani kuelekea Ukraine, nakumbuka ukasema kwamba miongoni mwa athari ambazo zinaweza kutokana na vita hivi vya Ukraine ni kuporomoka kwa baadhi ya serikali katika hapo Ulaya, kwa sababu serikali zimejitokeza kuunga mkono moja kwa moja upande mmoja wa vita hivi na watatumia pesa na mambo kama hayo. Wanasema Waingereza, it is economy stupid, kwamba ni uchumi ndio ambao unasababisha siasa zifanywe kuwa siasa. Je, unadhani kwamba hii Ukraine factor, sababu ya Ukraine ni sehemu ya kuporomoka kwa muungano huu wa serikali ya mseto ya Ujerumani?
Ndio, naweza kusema ndio, kwa sababu Ukraine imeleta mzozo mwingine katika nchi kwamba uchumi wa Ujerumani umeporomoka, sio kutoka wakati wa COVID, lakini Ukraine imesababisha kwamba serikali ya Ujerumani imekwenda upande wa serikali ya Ukraine, imegomea kununua mafuta au kuagiza mafuta kutoka mafuta ambayo ya bei ya rahisi kutoka Urusi, na mwisho wake ikawa bei ya mafuta nchi hii, bei ya umeme, bei ya nishati ikapanda bila kiasi. Hivi sasa hivi imo katika kuteremka. Kwa hivyo Ukraine ni moja katika suala ambalo limefanya kwamba serikali hii poromoke, kwa sababu limesababisha kwamba serikali imepungukiwa na mapato, na serikali ikipungukiwa na mapato inabidi kufanya mambo mawili: ama iteremshe, ipunguze huduma za jamii, ipunguze matumizi yake, au ikope. Ni vitu viwili hivi. Hakuna njia nyingine ambazo serikali yetu au serikali ya Kijerumani hasa inayoongozwa na Social Democrat ya kufikiria kitu kingine. Sasa kuchukua mkopo si jambo dogo hivyo tunavyoona sisi, kwa sababu lile pengo liko zaidi ya euro bilioni 12, wengine wanasema euro bilioni 60. Lakini serikali hii imejiwekea wenyewe kiwango cha kuchukua mkopo, yaani 0.35% za pato la nchi. Kwa hivyo endapo itachukua mkopo kupindukia hii kiwango hiki, itakuwa imevunja au imekwenda kinyume na makubaliano ya mkataba ambao serikali mahakama kuu ya mkataba wa Ujerumani iliyoweka. Sasa mahakama kuu ya Ujerumani ilisema hivi, sisi hiki tunasema hiki ndio kiwango, lakini basi ukutaka vipi kuchukua mkopo serikali au kutochukua mkopo serikali, hii ni kazi ya serikali yenyewe. Wakipindukia sisi huku tutawazuia, na imetokea 2021 kwamba walipindukia, mahakama kuu ya katiba Ujerumani ikayapinga hayo. Hili ni jambo ambalo lilikuwa na mizozo tangu mwanzo, kwa sababu kuna mahitaji ya nchi ya kubadilisha nishati mbadala, kuleta nishati nyingine, inahitaji pesa. Kuna mzozo vile vile wa kununua nishati ya gesi na nishati ya mafuta kutoka nchi nyingine ambayo ni ghali zaidi kuliko ile iliyokuwa ikinunua kutoka Urusi. Sasa pesa ndio zimepungua, mapato matumizi yamepanda, serikali inahitaji kukopa. Bwana Lindner akasema tukifanya hivi tunakwenda kinyume na katiba yetu, tunakwenda kinyume na matakwa ya mahakama kuu ya katiba nchi hii. Ukawa huu mzozo si sasa hivyo, huu mzozo ulikuwa unaendelea miaka tangu kwanza Ukraini, tangu kwanza vita vya Ukraini. Sasa Ujerumani imejifunga kuisaidia Ukraini, imejifunga pamoja na nchi nyingine za Europe, za EU na NATO. Kwa hivyo haiwezi kujitoa hivi tu, lazima ichukue hatua ya kuziba hili pengo, na hili pengo halizibiki hivi bila kuchukua mkopo. Bwana Lindner anasema hivi, si lazima sisi tuteremshe kodi, tupunguze malipo na tuondoshe urasimu, tufanye kama vile ambavyo nchi nyingine za Ulaya zinafanya. Ikiwa tunafanya hivyo, haitokuwa na shida. Kila ikitokea pengo tukope, kila pengo tukope. Badili yake tupunguze hali hii ili tuweze kusaidia, tuweze pamoja na wenzetu na tushindane nao. Sasa hivi Ujerumani inashindwa kushindana na nchi nyingine. China inawashinda kwa sababu Ujerumani wamechelewa, teknolojia ilikuwa nayo, lakini imechelewa kuanza kujenga magari yanayotumia nani nishati ya umeme. Sasa hivi kaja huyu bwana Trump. Trump anasema mimi nitaongeza kodi ya forodha zaidi ya 20% au baada ya 20% kuna 10% na 20. Hii itafanya bidhaa ya Ujerumani iwe ghali zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Maanake sasa hivi tayari ghali kuliko China. Huu mzozo kwa hivyo ilikuwa watu wamekaa wanatafuta njia gani ya kuuziba.
Naam. Naam.
Bali Bwana Habeck kaja na mfumo mwingine ambao watu wanaosema mzuri vile vile kwamba kuna akiba walioiweka kwa sababu ya ile kampuni ya Intel ilikuwa ijenge nani kubwa nani kiwanda kikubwa hapa, zile pesa zitumike kusaidia uchumi wa nchi. Lindner kakataa. Kwa hivyo huu ndio umetokea mzozo huu na utaendelea kuweko, na serikali itakuja baada itaanguka vile vile ikiwa hakutokea
Naam, na manake hapo ndio penye swali pia, manake alichokisema Scholz bungeni siku ya Jumatano ni kwamba nchi haipaswi kuchagua baina ya masuala ya usalama na masuala ya maendeleo, vingetakiwa viende sambamba. Usalama hasa mahususi hapa kusudia Ukraine, manake namna ambavyo imejitolea Ujerumani kuisaidia Ukraine, piga huo wanavyosema Waswahili, bandika bandua, kwamba wao wawepo kutoa kila mchango wao, lakini haiwezi pia kuchagua baina ya maendeleo ya ndani, prosperity yake anavyosema maendeleo yake, na usalama wa Ulaya, hapo akimaanisha Ukraine. Serikali gani ambayo inaweza isiweze kuweka uzito kwenye usalama wa Ulaya wanavyoelezea wao, halafu ikaweka uzito tu kwenye upande mmoja wanakotaka FDP na wenzao kwenye maendeleo ya ndani tu? Serikali gani ambayo itafanya hivyo?
na hakuna serikali hiyo inaweza kufanya hilo ikakubalika kwa kila chama ndani ya serikali. Ikiwa chama kimoja tu kinachoendesha serikali, mambo haya yanaweza kufanyika kwa urahisi, lakini kwa vyama ambavyo vina sera mbalimbali, basi inakuwa shida, na itakuwa hii shida kwa yoyote, hata wakipaa wakikaa Wakipanga kwa muda wa miezi 3 mpaka miezi 4 mpaka wakaunda serikali nyingine, pia haitowezekana. Na sasa hivi kwamba Trump, usalama kwa Europe utakuwa ndio mkubwa zaidi. Ikiwa Trump anasema hawezi kuisaidia NATO au atajitoa katika NATO au haisaidii Ukraine, itakuwa mzigo mzima hii ubebwe na nchi za Ulaya. Kwa hivyo msimamo wa Lindner kusema kwamba matumizi haya yapunguke haiwezi kuwa. Lakini Lindner kutaja hivyo, Lindner akasema hivi, tutafute njia nyingine kupata pesa ya kuweza kuhudumia pande zote mbili, sio kuchukua mkopo.
Mm-hmm.
Na nafikiri hiyo pia haiwezekani. Mkopo lazima uchukuliwe, sijui kwa kiwango gani, kwa sababu namna watavyofanya serikali haina pesa, pato lake limeanguka, uchumi umeteremka, wenzao wote wanaendelea asilimia nani. Italy ilikuwa ndio mgonjwa wa Ulaya, leo imeinuka hali hii mpaka inafika sasa hivi pato lake ni asilimia 4.1 ya pato la nchi na pato nzima la nchi. Hata Ujerumani haikufika huko, ni nukta 0.2 ndio imepanda.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hawa wanahitaji mabadiliko makubwa sana. Wamekaa sana, wameendekeza urasimu, na ujua urasimu umenifika mimi na najua ubaya wake.
Mm-hmm.
Wamedharau kabisa mambo ya digitali, wamengojea wewe hata yamewafika haya. Kwa hivyo serikali itakuja kufanya yote haya kwa pale pamoja, watakuwa malaika hao.
Naam, asante. Dr. Abdallah, ukiwa Zanzibar, kawaida upo Potsdam hapa Ujerumani. Dr. Mwilima, upande wako sasa, Harrison Mwilima, upo nasi bado?
Naam.
Haya, asante. Je, tunakwenda wapi panapohusika siasa za Ujerumani kwa uchambuzi wako?
Swali zuri hilo, na nadhani hili ni swala ambalo tutalijua baada ya uchaguzi, lakini tukiangalia sasa hivi kwa jinsi hali ilivyo, nadhani ukiangalia kwa mfano kura za maoni zinavyoonyesha sasa hivi ni kwamba hiki chama cha kihafidhina CDU CSU wenyewe wana asilimia kama 30 hapo, alafu hivi vyama vingine vinafata nyuma, SPD wako nyuma. Sasa ndio hii changamoto ya Ujerumani. Kwa namna moja unaweza ukasema ni vizuri kuwa na vyama vingi, lakini hivi vyama vinapogawanya kura tofauti tofauti, hapo ndio inakuja changamoto ya kuunda serikali. Kwa mfano kama ndio maana Marekani wenzao wameamua kutumia mfumo kwamba mna vyama vikubwa viwili. Kwa hiyo kwa jinsi vyama vya siasa vilivyo hapo Ujerumani, kwa jinsi ninavyoona, tunaweza tukafikia katika hali ambayo inaweza ikawa ngumu kuunda serikali, na hali hii tumeiona kwa mfano kwenye hizi chaguzi za majimbo, hususan kwa mfano hivi vyama vikubwa vingi wanasema hawataki kufanya muungano na hiki chama cha mrengo mkali wa kulia AfD, lakini ukiangalia ni chama ambacho kinakuja juu, alafu kuna chama kingine kimetokea kimeundwa mwaka huu BSP ambacho kimeunda mwaka huu, lakini kimetokea wapiga kura wametokea kukipenda. Hiki ni chama ambacho ni kipya, lakini kimekuja kuvuruga hisabati za kisiasa. Kwa hiyo kuna hicho chama cha BSP, kuna AfD ambavyo vyama vikubwa vingi wamesema hawawezi kufanya nao muungano. Sasa tumesikia hapo awali, nadhani tumeshaona kwamba FDP wanaweza wasifanikiwe kupata ile 5% ya kuingia bungeni. Hapo sasa unabakisha CDU, CSU alafu na SPD na chama cha kijani. Sasa hapo swali linakuja ni wataweza kupata wingi wa kutosha eh? Kwa sababu itakapofika muda kwamba hivi vyama vingine vikatawanya kura, ina maana hapo sasa kuna hatihati kwamba hivi vyama vya mirengo mikali inabidi viingizwe serikalini. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa jinsi hali ilivyo, kusema kwamba tunaelekea wapi ni ngumu kutabiri, ni ngumu kutabiri. Hili ni swala ambalo tutajua jinsi nyakati zinavyoenda.
Tuseme maswali muhimu yakibakia haya haya ambayo yanaulizwa hivi sasa panapohusika uchumi na usalama. Yakibakia maswali haya, pasiongezeke swali jingine hapo katikati. Manake swali ambalo wanakuja nalo hasa hawa wa vyama, hasa hii chama cha AfD ambacho kinakuja juu kwa kasi, ni swala la uhamiaji. Pengine wao hata wanapozungumzia kuhusu uchumi na usalama wanahusisha tu moja kwa moja na swala la uhamiaji. Uhamiaji, uhamiaji ndio swala kubwa kwao. Angalau Sahra Wagenknecht anavyoitwa na chama chake cha BSW Wao wanazungumza itikadi zaidi pengine ya kiuchumi, wakielemea mlengo mkali zaidi wa kushoto na kujitenga na kufadhili moja kwa moja Ukraine kama ambavyo inatokezea sasa na vitu kama hivyo. Lakini yepi maswali ambayo yanaweza kuongezeka yakaamua, ukiacha suala la uchumi na usalama, yakaamua manake nauliza hivyo kwa sababu nimeona hata huyu Merz wa CDU naye pia akielemea upande wa AfD panapohusika suala la uhamiaji, kwa sababu ameona kwamba ni suala linalokinga kura.
Kiukweli ndio masuala ambayo wapiga kura wengi wanayatilia mkazo hapo Ujerumani, na inapokuja kwenye swala zima la uchumi vyama vinagawanyika kwamba linapokuja kwenye uchumi ukienda kwa mfano kwa SPD wenyewe wanataka hizi sera za kijamii zipewe nafasi kubwa, lakini ukienda kwa upande wa vyama vya kijani kwa mfano wenyewe wanaangalia sana mazingira. Ukienda kwa FDP wenyewe wanaangalia sana wafanyabiashara, wanataka kuwapunguzia kodi. Lakini kwenye usalama ndio kama hivyo kwamba swala zima la uhamiaji ni swala ambalo linaangaliwa sana Ujerumani na pia kwa Ulaya kwa ujumla. Kwa hiyo nadhani swala hili kwa mfano vyama vinagawanyika. Tukija kwa mfano kwenye AfD au BSW, swala lao la usalama wameliangalia kabisa sana sana kwenye upande wa sera ya mambo ya nje, kwa maana ya kwamba ku negotiate, kufanya majadiliano na Urusi, kwa sababu wameona kabisa hizi changamoto zilizotokea baada ya kuwawekea hizi sanctions kwa upande wa Urusi, kwa maana ya kwamba hizi sanctions zinaonekana ni kama zinawasumbua sana sana watu wa Ulaya kuliko hata Urusi wenyewe. Kwa hiyo swala hili la kiusalama linaingiliana pia kwenye kiuchumi, kwamba unapofanya negotiations na Urusi, ina maana kwamba sasa uchumi wa Ujerumani unaweza ukaja juu. Kwa hiyo ni masuala makubwa ambayo wapiga kura wengi wanatilia mkazo, lakini kuna masuala mengine, kwa mfano kama swala la mazingira. Tumeona kabisa swala la mazingira ni swala ambalo ni changamoto pia kwa baadhi ya wapiga kura, hususan vijana, watu wa mijini. Utakumbuka hapa kipindi cha nyuma kulikuwa kuna wakulima wengi waliandamana, wakawa wanaingia mijini wanakataa hizi kodi ambazo zinawekwa, ambazo kodi zenyewe wanategemea zitasaidia katika kupunguza athari kwenye mazingira.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni swala ambalo kwa vijijini, kwa mfano, swala la mazingira, swala la wakulima litaendelea kutiliwa mkazo katika kama changamoto mojawapo ambayo itaendelea kuangaliwa. Nadhani pia kutakuwa kuna swala zima la Umoja wa Ulaya, swala zima la mahusiano na Marekani. Hili ni swala ambalo inabidi kusubiri kwamba kuona mwelekeo wa Donald Trump utakuwaje, na hususan kama akiamua kutoisaidia Ukraine. Kwa hiyo ina maana litakuja, tunarudi tena kwenye usalama kwamba itakuja kwenye swala zima nani atachukua mzigo huo, na kama tulivyoona hapa ni kwamba uchumi wa Ujerumani sasa hivi haupo kwenye hali nzuri, kuna changamoto hiyo ya madeni. Kwa hiyo nani atachukua mzigo huo? Kwa hiyo haya yote ni masuala ambayo yanaangaliwa. Pia swala zima la Umoja wa Ulaya na siasa za Ulaya kwa ujumla na za kimataifa. Kuna swala zima la Mashariki ya Kati, ni swala ambalo linaangaliwa sana hapa Ujerumani. Mambo yanayoendelea kati ya Israeli na Gaza. Kuna swala zima la Umoja wa Ulaya kwa mfano, nchi kama Ujerumani ndio nchi ambayo kidogo ndio yenye nguvu za kiuchumi ukiunganishwa na Ufaransa, lakini tumeona katika kipindi cha hivi karibuni serikali ya Ufaransa nayo ina changamoto zake, imeshindwa kupata uungwaji mkono mkubwa bungeni. Kwa hiyo hizi nchi za Ujerumani na Ufaransa zote sasa hivi zina changamoto za kisiasa za ndani. Kwa hiyo nani ataendelea kuchukua yani uongozi katika Umoja wa Ulaya? Kwa hiyo kuna masuala tofauti tofauti ambayo yapo, watu wanasubiri yatatuliwe, lakini haya yote yatajulikana baada ya uchaguzi huu ambao unaofuata hapo Ujerumani.
Naam, asante sana Harrison. Nije kwako tena Muhammad Abdurrahman. Limetajwa swala la kimataifa, na hapa mahsusi kabisa ningependa uchambuzi wako kuhusu kipi ambacho kitaijiria Ujerumani panapohusika nafasi yake ya kimataifa, hasa hasa kwa sababu anaingia madarakani saa hizi nchini Marekani, taifa kiongozi wa ulimwengu tunaweza kumuita hivyo, taifa ambalo lina mchangiaji mkubwa sana kwenye muungano wa kijeshi wa NATO, taifa ambalo limewekeza ulinzi wake katika mataifa ya Ulaya kiasi cha kwamba wakosoaji wa Ulaya wanasema imekuwa Ulaya ni kama vile kibaraka tu wa Marekani panapohusika masuala ya usalama na siasa za kimataifa, na Trump ambaye hapendi na ameonyesha katika awamu yake ya mwanzo hata kidogo kutumia pesa ya Marekani kwa ajili ya watu wengine. Sasa hapa Ujerumani ndilo taifa ambalo ni kubwa, ingawa katika utabiri wa uchumi inaonekana mwaka 2020 2025 ni katika taifa ambalo limefanya vibaya kabisa katika uchumi katika yale mataifa saba katika kundi la G7, kundi la mataifa saba yenye uchumi mkubwa wa viwanda. Kipi kitakuwa panapohusika nafasi ya Ujerumani katika Marekani iliyoko chini ya Trump?
Nafikiri kile ambacho wengi wanakitarajia na kinachowatia wasiwasi ni nini zitakuwa sera za Marekani panapohusika na sera za ndani na hali kadhalika sera za kimataifa baada ya Trump kuapishwa rasmi hapo mwezi wa Januari. Trump miaka yake minne iliyopita kuanzia 2016 hadi 2020 ilikuwa ni miaka ambayo au niseme muhula ambao uliitikisa dunia, na miongoni mwa maeneo ambayo yalitikisika sana ni bara la Ulaya, kuanzia uhusiano wa Marekani na Umoja wa Ulaya na pia uhusiano wa Marekani na hali kadhalika umoja wa kujihami wa NATO. Kwa hivyo hali jumla itaweza kujulikana au sura kamili itaweza kutokeza baada ya Trump kuapishwa na kujulikana zile sera zake hasa zitakuwaje panapohusika na masuala ya ndani na masuala ya kimataifa na hasa Mashariki ya Kati na pia Ukraine kama wenzangu walivyogusia masuala hayo mawili. Mimi nina wasiwasi kwamba hivi sasa dunia imo katika hatari kubwa, na hatari hii inatokana, bwana mwenyekiti, na ile hali iliyojitokeza, kwa sababu ulikuwa na matumaini kwamba pengine baada ya Trump kushinda uchaguzi wa urais na hali kadhalika chama chake cha Republican kuwa na madaraka makubwa baada ya kurudi tena kuchukua mamlaka ya uongozi wa baraza la Senate, lakini hali hiyo imebadilika na wasiwasi umekuwa mkubwa kutokana na hii hali iliyojitokeza iliyokuwa ikisubiriwa ya kujua nini utakuwa mustakabali wa baraza la wawakilishi, na ikitegemewa kwamba pengine Wademokrasi wangeweza kurudisha mamlaka ya baraza la wawakilishi, lakini inaonekana kwamba hivi sasa ni dhahiri kabisa, imeshafahamika kuwa wa Republican wataendelea kuwa na mamlaka ya baraza hilo na hivyo kuwa na mamlaka ya bunge zima la Marekani kwa maana ya baraza la wawakilishi na baraza la Senate, na hilo ndilo linalompa Trump madaraka makubwa zaidi ya kujifanyia yale yatakayotakiwa kufanywa na utawala wake panapohusika na siasa za dunia kwa jumla. Kwa Ujerumani, bwana mwenyekiti, kama ulivyogusia, Ujerumani imepoteza nguvu yake ya kiuchumi katika bara la Ulaya, ingawa inabakia kwa nchi inayoongoza ikifuatiwa na Ufaransa. Lakini haya ni mabadiliko ambayo yanatokana na mabadiliko jumla ya muda mrefu katika siasa za dunia. Hivi sasa chama cha Social Democrats ambacho kilitegemewa kuwa ni chama cha kupigania tabaka la wafanyakazi hakiko tena katika hali hiyo ya kuweza kutoa matumaini. Dunia hivi sasa inaendeshwa na kile kinachoitwa utandawazi. Dunia inaendeshwa na matajiri wanaozingatia zaidi masuala yao ya faida za kibiashara, na hili si katika Ujerumani tu, lakini ukiangalia katika sehemu nyingine za dunia, vyama hivi vinavyojulikana kama vyama vya kisoshalisti kwa mtazamo wa nchi za Ulaya Magharibi, kwa mfano chama cha SPD hapa Ujerumani au chama cha Leba nchini Uingereza. Tutakumbuka nyakati za kina Tony Benn au nyakati za Michael Foot, chama cha Leba kilipokuwa kweli kinasimamia tabaka la wafanyakazi. Na hapa katika nchi hizi za Ujerumani na Ufaransa, chama cha kisoshalisti nchini Ufaransa, SPD hapa Ujerumani wakati wa Brandt na hali kadhalika wakati wa Schmidt. Hayo yote hivi sasa hayapo tena. Dunia inaendeshwa na biashara, na hiyo biashara ndio imekuwa mhanga mkubwa na donda ndugu Kwa matumaini ya tabaka la wafanyakazi kuweza kupiga hatua na matatizo yao ya kijamii kuweza kuzingatiwa. Kwa hivyo labda niseme kwa ufupi tu kama nilivyogusiwa na wenzangu, baada ya uchaguzi huu na baada ya kujulikana sera za Marekani kimataifa na pia sera za ndani, hilo ndilo litakao au niseme hayo ndio yatakayotupa sura dunia inaelekea wapi kwa huko tunakoelekea baada ya matukio haya mawili.
Asante sana Mohamed Abdurrahman. Tunaelekea mwisho mwisho kabisa kwako Dr. Abdallah Salim Mzee. Mohamed anasema kwamba si tena itikadi, ni biashara, na kwa hivyo ni uchumi ndio ambao unaamua mielekeo ya kisiasa. Sio tena kwamba tunaamini juu ya usosialisti au tunaamini juu ya uliberali au tunaamini juu ya uhafidhina au tunaamini juu ya, lakini tunaamini nini katika uchumi na biashara. Na kwa hivyo kuseme kubidhaishwa kwa siasa, kwa madaraka, kwa nguvu, ndio ulikweli ambao uko mbele ya macho yetu hivi sasa. Basi kama ni hivyo, wapiga kura wanatofautisha vipi vyama vyao ikiwa wote ni wafanyabiashara, wote wanaangalia tu kwenye uchumi na kwenye mambo kama hayo? Wajerumani wakiamua kupiga kura Februari ijayo, watatofautisha vipi vyama vyao kwa hakika,
Unajua, itakuwa ndio ile ile, kwa sababu ndio tradition. Wataichagua Social Democrats kwa tradition kwamba wale ndio wanasimamia tabaka la wafanyakazi. Halipo hilo, halipo hilo tabaka lenyewe halipo,
hata kama sivyo tena? Naam.
kwa sababu teknolojia inabadilisha kila kitu.
Naam.
Nafahamu zamani unakwenda kwenye mjini kwako huko kote, consultant tulikuwa unaingia kwenye kiwanda wafanyakazi wamejazana. Sasa unaingia kwenye kiwanda kile kile na kila kitu.
Unawaona wafanyakazi na magwanda yao na zana zao. Mm-hmm.
Sasa umeingia kiwanda kile kile na watu 20, 15 mpaka 20 wanafanya kazi ile ile, pato kubwa zaidi, kwa usanifu bora zaidi, na sasa kuna mishahara yao inapanda.
Naam.
Ile tabaka ndio linatoka, linamalizika. Unaona nani imetokea nini hivi sasa hivi? Chama kampuni ambayo kweli kweli ilikuwa inasimamia wafanyakazi ilikuwa VW, wanafunga viwanda vitatu kwa sababu kwanza wanasema hapa kuzalisha mali ni ghali, lakini wanakwenda mahali kwingine ambako huko itakuwa wafanyakazi kwanza rahisi, au pili, na moja muhimu zaidi, kwamba teknolojia imeendelea kwa kiwango kikubwa, kwamba kuitengeneza gari moja tu inachukua muda mfupi zaidi, wanatumia makombora mbalimbali kujenga vitu kama hivi. Kwa hivyo hili tabaka halipo tena. Mimi naamini kwamba baada ya miaka 30 40 hatuwezi hatutazungumza tena juu ya habari tabaka la wafanyakazi. Tutazungumza juu ya habari ya itikadi kwamba kuna wakomunisti, kuna wakapitalisti, lakini kwa hali ya njia nyingine kwamba ni basi tu kwamba wana ushindani wa kisiasa, kwamba mwisho wake yupi ataishinda ataendesha serikali, lakini ataendesha serikali kwa sera zile zile, hazibadiliki. Ndio maana mimi natabiri hivi kwamba serikali ijayo ya Ujerumani itakuwa serikali kama iliyopo sasa, watagombana kama hivi hivi. Sema tu safari hii bwana Scholz kankosa kitu kimoja tu, kawafukuza ndani kina Lindner au Lindner. Wakati wa Schmidt walitoka, walipanga nyuma huko na kina Lambsdorff, wakaunda serikali pamoja na CDU na CDU. Sasa inajulikana kwamba Scholz kamfukuza Lindner. Tungoje itakuwa vipi, lakini nakwambia ni kweli tabaka hili liko Afrika, liko labda Latin America, labda vile vile labda bara Hindi, lakini Uchina linaondoka, itakuwa kuna tabaka la wakulima, tutarudi kule kule kwamba hili ndio litakuwepo, kwa sababu ukulima utabakia na huo ukulima utakuwa ukulima wa teknolojia. Mimi nahisi bwana, hili tabaka hili ndio basi, na siku zake lishamalizika.
Naam.
Watoto wasome kweli kweli, wawe na elimu, waweze kufahamu, waweze kufundishwa kusoma na kutumia teknolojia mpya, ili kwamba wewe utakwenda baadaye kujenga barabara imekwisha bwana, kwa sababu barabara itakuwa inajengwa na kinu kimoja tu kinapita njiani kinajenga barabara nzima. Kwa hivyo mambo haya yamebadilika, teknolojia imebadilika. Ujerumani imejiweka nyuma, Ujerumani imejiweka nyuma kwa kuhifadhi tabaka lao, kwa sababu ingekuwa hakufanya hivyo ingekuwa social democracy yenyewe haipo tena. Sasa wamefika kiwango hiki, kwamba uchumi wao unaanguka, na hatujui nani atakuja. Mungu atunusuru na AfD, kwa sababu wao ndio wanaitumia hii. Umefahamu? Sema wao swala lao ni moja tu la wakimbizi. Ikiwa wakimbizi hawaji, Basi na wao vile utakuwa pale pale, hawakufika popote pale.
Naam.
Tutaona baadaye, tutaona mwakani, lakini nakwambieni itakuja serikali ile ile ya aina ile ile, watagombana vile vile, watachukua miaka 6 kuunda, miezi 6 kuunda serikali, na baada ya mwaka mmoja unusu itaanguka.
Naam, swali kubwa la leo.
Hivyo ndio ninavyoiona mimi.
Asante. Swali kubwa la leo Dr. Abdallah lilikuwa ni kwamba Ujerumani twenda wapi? Jibu lako ni kwamba tunazunguka mule kwa mule. Dr. Mwilima, tufungie kipindi kwa kauli yako ya mwisho kabisa. Mwenzako Dr. Salim Abdallah Mzee anasema kwamba ni kuzunguka mule mule. Swali letu tumelianza, tunalianzia pale tupolianzia kwamba kuporomoka kwa Ujerumani, umeporomoka serikali yake, lakini pia imeporomoka itikadi ya kuundia serikali, itikadi ya wapiga kura kuamua kupiga kura kiitikadi. Hicho kitakuwa ni kitu ambacho kinapotea na moshi hivi sasa. Labda nikuulize mwisho kabisa, umesema tangu mwanzo kwamba huwezi kutabiri kipi kitakuwa baada ya hapa, lakini wewe ni mwanasayansi wa siasa, unaweza kuangalia hisabati zako za kisiasa zinasomaje katika hali ambapo bado masuala ya usalama wa nje, masuala ya sera ya Ulaya kama ulivyozungumza, masuala ya sera ya uchumi wa ndani, kwa hivyo na swali kubwa la sera ya wahamiaji ni mambo ambayo yanachukua nafasi wakati wote panapigwa uchaguzi. Ikitokezea kwa bahati mbaya au tuseme bahati nzuri, manake mimi si Mjerumani, siwezi kuamulia Ujerumani kipi waamue. Wakiamua AfD na kwa mfano BSW ndio wachukue nafasi ya pili katika uundaji wa serikali, kutakuwa na mkwamo wa kuunda serikali kama wakiingia CDU na CSU madarakani wakipata wingi wa kura wao, ikawa lakini hawawezi kuunda serikali peke yao.
Itabidi kwa sababu au inabidi kuitisha uchaguzi mwingine, kwa sababu hapo inamaanisha na hiyo ndio changamoto ambayo naiona kwa hapo Ujerumani na ndio tulioiona pia Marekani, kwa sababu ukifata kura hizi za maoni, kwa sababu hivi vyama vingine vya milengo mikali au ukiangalia hata Trump, vyombo vya habari vingi vilikuwa vinazungumzia vibaya kuhusu hivi vyama au kuhusu Trump.
Naam.
Kwa hiyo ukienda kuchukua hizi kura za maoni utaona kabisa kwamba hawana wapiga kura wengi, lakini mshangao unakuja kuupata siku matokeo yanapokuja kutoka, kwa sababu hata uchaguzi wa Marekani tulikuwa tunajua kwamba utakuwa ni uchaguzi mgumu, lakini tumeona ameshinda kwa kishindo.
Naam.
Na pia hapa Ujerumani tunaona hivyo hivyo kwenye hivi vyama vya mrengo mkali wa kulia AfD, BSW, wa kushoto pia, kwamba ukiangalia hivi unaweza usivione nguvu zao, lakini baada ya watu kupiga kura ndio unaanza kuona kwamba hey, ni nani huyo anapigia kura hivi vyama? Na ndio hicho kitu ambacho ninakiona hapo baadaye kwamba hivi vyama vinaweza vikasababisha kwamba mahesabu ya kisiasa yakaenda vibaya hapo Ujerumani. Lakini mimi nina matumaini, tumeona kipindi cha kwanza cha Trump na hata hivi vyama vikichukua hapa kwa mfano vikiweza kuingia serikalini, ndio uzuri wa demokrasia kwamba kuna hizi checks and balances, kwamba hata ukiingia serikalini huwezi ukafanya kila kitu unachotaka. Kuna mahakama, kuna bunge, kuna vizingiti mbalimbali mtu unaweza ukavipitia. Kwa hiyo hivi vyama watu wanaweza wakawa wameingia kwa siasa fulani kwamba tutajenga ukuta, tutawafukuza wahamiaji na nini, lakini wanaingia serikalini wanakuta kwamba ni ngumu kufanya hivyo. Na hata kwa mfano wanaposema kwamba hawataki wahamiaji, ukiangalia raia wengi wa Kijerumani wanazeeka, watu wengi, yani kuna nafasi nyingi za kazi zinaachwa wazi kwa sababu watu hawatoshi, watoto wanaozaliwa ni wachache, kwa hiyo wanahitaji wahamiaji. Kwa hiyo hata hawa AfD wanaposema hawataki wahamiaji, watakuja kuingia serikalini wataona kwamba hiki ni kitu ambacho hawawezi kukifanyia kazi. Kwa hiyo itabidi tena kurudi kule kule. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa ni kwamba hivi vyama vikubwa vitaendelea, CDU kitaendelea, lakini changamoto inayokuja ni kwamba kitaunda muungano na chama gani? Hilo ndio swali ambalo tunasubiri lijibiwe na uchaguzi huu.
Naam, mpenzi msikilizaji, Februari haiko mbali ya mwaka 2025, uchaguzi mpya wa mapema ambao utaitishwa hapo Ujerumani. Swali la wapi tunaelekea litajibiwa kwa ukamilifu wakati huo. Leo hii wachambuzi wetu hapo walijaribu kutupatia mawazo na fikra zao kuhusu wapi Ujerumani ilijikwaa Na wapi inaelekea. Naitwa Mohammed Khelef na washukuru sana kabisa Mohamed Abdurahman, Dr. Abdallah Salim Mzee na pia Dr. Harrison Mwilima kwa kuungana nasi hapa kwenye maoni mbele ya meza dora leo. Asanteni sana, kwaherini hadi mara nyingine.